Leo tarehe 25 mwezi huu wa 8 katika nchi yetu ya Tanzania ndio siku ya kurejesha fomu katika uchaguzi mkuu wa 2020. Na uchaguzi huu kama mnavyofahamu ni uchaguzi wa vyama vingi, na kwa neema ya Mungu ni vyama vingi vimejitokeza kuja kuchukua fomu. Mpaka jioni, mpaka chama cha mwisho kimechukua saa 9, saa 8:30, na wote wamerejesha fomu. Na katika wale waliochukua fomu ni vyama vichache tu kama vitatu hivi ndio walikosea utaratibu, kwa maana kwamba wamejaza, wawili wamejaza tamko la maadili wakiwa huko nyumbani kwao, na utaratibu linakutaka ujaze kiapo cha maadili au fomu namba 10 ukiwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hao kwa utaratibu tu automatically wakajiondoa, na mwingine kutimiza wale wadhamini ambao kuthibitisha kwamba wadhamini wanaweza kusema kwamba ni wa eneo hilo wanaokaa. Kwa hiyo akawa disqualified. Lakini otherwise most of ambao vyama vipo vyote vimepitishwa na vinaenda kwenye uchaguzi. Lakini pia niweze kuchukua nafasi hii kuwapongeza vyama vingi vimejitokeza kwa ajili ya uchaguzi huu, na uchaguzi huu nikiwa mimi msimamizi katika manispaa ya Temeke, uchaguzi utakuwa huru, haki, na kwa sababu neno la Mungu linasema haki huinua taifa, bali rushwa inaangamiza taifa. Niseme ya kwamba nichukue nafasi hii kuzungumza na watu wangu wa manispaa ya Temeke, hasa wananchi wa Temeke na hasa wapiga kura wa manispaa ya Temeke au kwa majimbo mawili, kwa maana ya majimbo, mimi na majimbo mawili hapa, jimbo la uchaguzi la Temeke na jimbo la uchaguzi la Mbagala. Nichukue nafasi kuwakumbusha wana Mbagala, kuwakumbusha wana Temeke, kwa maana ya Temeke as a municipal, lakini majimbo mawili, kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 28, itakuwa mwezi wa 10, itakuwa siku ya Jumatano kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Na uchaguzi huu utapita kama neno la Mungu linavyosema, kila kitu kilichoko duniani kitapita. Hata sisi tulioko duniani tutapita, kwa sababu katika nchi hii, katika dunia hii, vitu vyote vilivyoko duniani katika tunaoamini katika neno la Mungu kwamba vitapita. Sasa lazima ufike mahali wewe ambaye unakwenda kupiga kura na wewe ambaye unataka kupigiwa kura ufahamu ya kwamba baada ya tarehe 28 Temeke bado inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ningechukua nafasi hii kuwakumbusha wananchi kwanza kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura na kusikiliza vyama vinavyouza sera zake, wasikilize chama hiki kweli kinataka kunifikisha mahali ninapotakiwa kufika. Chama hiki kinataka kunifikisha mahali ambapo natakiwa kufika kwa malengo yetu kama wananchi wa Temeke. That's one. Kwa mchague mtu kulingana na sera zake na jinsi anavyoweza kuuza sera zake katika uwanja wa siasa. Lakini hilo la kwanza. La pili, ningewashauri na kuwatia shime wana Temeke kwamba Temeke yetu ibaki kuwa Temeke. Sasa hivi tumejenga miundo ya barabara. Kwenye barabara miuko tumeweka taa zinawaka barabarani, watu wanauza vitu vyao barabarani chini ya taa ambazo tumeziweka za sola, barabara nzuri nyeusi za lami. Almost sasa tunakwenda baada ya miaka 5 tunakwenda kuikava Temeke yote, itakuwa barabara za lami. Na barabara hizi zimejengwa kwa fedha nyingi. Asije mtu akakudanganya akaanza kusema ubomoe hiyo taa kwa sababu chama chake kimeshindwa. Asije mtu akakudanganya ukachoma matairi kwa sababu chama chako kimeshindwa, ukachoma barabarani. Ukichoma tairi barabarani, ile lami ni plastic. Ni nature yake ni kwamba unaiunguza. Ukishaiunguza pale inakuwa source ya shimo. Na baada kama hii barabara iharibike baada ya miaka 20 au 25 au 15, itaharibika baada ya siku 3 4. Zile fedha ambazo tunataka tukajenge barabara nyingine, tunakwenda kuziba mashimo yale na kujenga barabara kwa upya, kwa sababu wamechoma watu matairi kwa sababu chama chake kimeshindwa. Ningechukua nafasi hii kuwakumbusha kwamba maisha yataendelea baada ya uchaguzi. Ipende Temeke yako. Temeke ndiyo mama yako, Temeke ndiyo baba yako, Temeke ndiyo chakula yako. Nani aweke chakula mchanga kwenye chakula chako alafu akwambie ule, alafu yeye akuwekee mchanga, alafu yeye aondoke aende kwenye wilaya zingine, aende kwenye mikoa mingine? Ningechukua nafasi hii kuwakumbusha wana Temeke, na mimi kama msimamizi wa maendeleo katika halmashauri hii ya manispaa ya Temeke, ningewaomba chonde chonde, na kwa sababu watu wa eneo hili wanajua Kiswahili, nawaambia tena, chonde chonde, mtu asikudanganya. Chama chake kitapita, tarehe ya uchaguzi itapita, lakini wewe watoto wako watabakia kutakiwa kwenda shule.
Mtu anakuambia leo tukachome ofisi ya serikali, leo tukachome ofisi ya serikali yoyote, shule, hospitali. Baada ya muda mtoto wako anataka kwenda kusoma kwenye shule, utakosa mahali pa kumpeleka. Ningechukua nafasi hii kuwakumbusha siasa hizi za kupita, in just a second, ipite na iende, ituache wanatemeke wetu, imetukuta tuko pamoja. Ije siasa itukute, ituache tukiwa pamoja. Sisi tutizame maisha yetu kwamba tulikuwa hatuna barabara, leo tuna barabara. Kule Yombo tulikuwa hatuna hospitali, leo manispaa imejenga hospitali ya 2 point something billion. Leo imejenga mabarabara ya bilioni nyingi za kutosha. Leo imejenga mashule mapya ya kutosha. Juzi tumejenga madarasa mapya 124, matundu ya vyoo 124, madawati 7179 kwa ajili ya watoto darasa la form 1 walioingia mwaka huu. Mwaka kesho tutakuwa na form 1 wengi. Tunatakiwa madarasa, tujenge madarasa mengine mapya 160 kabla ya Januari. Tutajengaje kama watu wameleta vurugu na nchi haitawaliki? Mtu asikudanganye, tuna nchi moja inaitwa Tanzania. Tuna mahali pamoja pa kuishi panaitwa Tanzania. Nchi zingine zote zinazotuzunguka zina shida na watu wanakimbilia Tanzania. Sisi hatuna mahali pa kukimbilia. Wananchi wetu wa Temeke, tujenge Temeke yetu. Temeke ni mama yetu, Temeke ni baba yetu, Temeke ni maisha yetu. Temeke hatuna mahali pengine pa kwenda, tuna Temeke. Tusimamie biashara zetu kwa uhuru, tufanye biashara, na kama tumsikiza mtu analeta kampeni zake, afanye kampeni zake, lakini ikifika jioni tutambue ya kwamba kesho kutakucha, watoto wetu wanatakiwa wapate chakula. Tukileta vurugu, hautaenda kufanya biashara, watoto wako watakula nini? Mheshimiwa Rais ametusaidia kwamba wakati wa corona akasema tufanye biashara, tumtegemee Mungu. Ningewakumbusha wana Temeke, tusimwache Mungu kwa sababu ya siasa hizi zinazopita kwa haraka. Tusiache nchi yetu ikachafuka au Temeke yetu ikachafuka kwa sababu ya watu wametoka nje ya Temeke na kuja kutuchafulia hapa. Nataka niwakumbushe, Temeke yetu ni muhimu kuliko kitu kingine. Temeke ndiyo maisha yako. Temeke ni maisha yangu. Temeke ndiyo ya kesho kwa ajili ya watoto wetu. Wewe sasa hivi ni mzima kabisa, huna tatizo hata ya afya yoyote, wala hujavunjika popote. Kutafuta fedha ni tabu, unapata kwa jasho. Na Biblia inatuambia, neno Mungu anatuambia kwamba tutakula kwa jasho. Iweje leo hii mtu akudanganye uende kwenye siasa ukakamatwe huko uwekwe ndani, au miguu yako imeharibika imevunjika, uko kwenye vurugu, nani atalisha familia yako? Kumbuka, hakuna anaweza kuipenda familia yako kuliko wewe. Nchi hii inakupenda na nchi hii imetengeneza mazingira ya wewe kuishi mahali pazuri. Ni wakati huu, kumbuka familia yako, kumbuka Temeke yetu. Temeke inakuhitaji na wewe Temeke unahitaji. Tuishi kwa amani na amani na ushindi, na hata kumwabudu Mungu wetu tutamwabudu kwa sababu kuna amani. Tupende Temeke yetu, si mtu mwingine anaweza kuipenda Temeke yetu kuliko sisi. Baada ya kusema machache, nisema Mungu awabariki sana, tuendelee kujenga Temeke yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.